Ah, Laki, hakika nimeenjoy sana. Mtoto na vitu adimu wewe. Nakupenda mno yani.
Na mimi pia nimeenjoy kipenzi. Yaani nilikuwa natamani hata tuendelee. Maana sio kwa ulivyonikosha. Sasa unajua nini kipenzi? Yaani siku ukiwa unanihitaji, huwa tu unanitafuta. Nadhani unajua tunapokutanaga, si ndio? Mimi ni wako na nitabakia tu kwa wako. So, it's better you enjoy.
Sasa nataka kukwambia nimekuandalia bonge la zawadi kwa hiki kitu ulichonipa leo. Kuna zawadi yako moja nzuri nimekuandalia. Na niliplani leo nikupe hela. Ila bahati mbaya leo sina pesa. Naomba univumilie ndani ya siku mbili tatu hizi nitakupa hela ya shule. Sawa mama?
Wow. Yaani itakuwa vizuri sana. Ukinunulia zawadi, yaani ule ujuzi ndio utaongeza mara 100. Na nikwambie tu ukweli, mimi sitamani uwe na mpenzi mwingine. Kwa sababu mimi niko tayari hata kuacha shule kwa ajili yako. Yaani kwako nimesarenda. So, naomba ni consider.
Laki, kaka huyu anakuja.
Sasa kaka mpenzi, unaondokaje hivyo nyumbani afu unaniacha mimi? Na unajua kabisa nimekwambia jambo langu unataka kunipuuzia. Mimi nilishakwambia tayari nimeshanogewa. Kwa usinifanyie hivyo tafadhali.
Maya, hivi bado kichwani mwako bado unafikiria upuuzi wa siku ile? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ile siku ilikuwa ni mistake tu. Hazikuwa akili zangu timamu. Na kwa nini unajisaulisha kama mimi ni kaka yako? Eh? Unataka kupata laana, si ndio? Yaani mimi sidhani kama itajirudia tena katika maisha yako. Naomba usahau kuhusu lile.
Hata kama wewe ni kakaangu haijalishi. Unajua tangu siku ya kwanza tumekutana, nimetokea kuvutiwa na wewe. Na nimeacha kila kitu kwa ajili yako. Nimeachana mpaka na mwanaume wangu. Lakini kwa nini hutaki kuelewa? Nielewe basi. Naomba tukakutane tu japo kidogo, yani kidogo.
Sasa kuachana na mwanaume wako, huu si ni upumbavu wako mwenyewe? Hivi kweli akili zako zimetimia? Unamwacha bwana wako eti kisa mimi? Kwa hiyo unadhani labda hatima yetu sisi itakuwa ni nini? Eh? Unataka siku moja mtu na kakake wameoana, si ndio? Ni swala ambalo haliwezekani kabisa. Tena ulimwengu utatushangaa. Unajua hicho unachotaka kukifanya wewe, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Sasa basi, nakuomba usahau kuhusu yale yote yaliyokuwa yametokea siku ile. Na kitu kingine, mwenyewe si unafahamu na mpenzi wangu. Hivi unadhani siku moja akaja akatambua upuuzi ambao tunaufanya, utaniweka katika mazingira gani? Unataka na mimi niachane na mpenzi wangu kama jinsi wewe ulivyoachana na mpenzi wako, si ndio? Na nakuomba usiongelee tena huo upuuzi, kwa sababu kinachofuata nitakuja nikutie makofi.
Sasa hapo ndo nataka kuniuzi. Nimeshakwambia inabidi unielewe tu. Tunafanya hii ya mwisho, sitakusumbua tena. Nakuomba tafadhali.
Chaku, kwa nini sasa unanipiga? Na angalau hata hujaniuliza nini kilikuwa kinaendelea pale. Okay, fine. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hamna ukweli wote ambao umeusikia pale. Unajua dadangu mimi ni mtu ambaye anapenda sana masiala. Kwa hiyo usifikirie kama kitu ambacho alikuwa anakiongea pale ni sahihi. Hamna ukweli wowote. Tafadhali, nakuomba uniamini Chaku. Kweli tena nakwambia. Haki ya Mungu tena. Mimi sio kama labda yani kuna chochote kile ambacho unahisi labda kuna kitu kibaya. No, no. Mimi sije kufanya kitu chochote na yeye. Tafadhali Chaku, nakuomba unielewe.
Sabai, naomba usinifanye mimi kama mtoto mdogo kiasi kwamba naweza kushindwa kutambua hata ndimu na limao. Kile nilichokiona pale kinatosha kabisa kujielezea kwamba wewe ni mwanaume wa aina gani. Kumbe wewe ni mshenzi hivyo. Ina maana umekosa wanawake wote wa kunichiti nao mpaka dadako mdogo wako wa kike hivyo. I say, wewe yani siamini kama ni wewe ambaye umeyafanya yote hayo. Sabai, nilikuamini nikakupenda, lakini leo unakuja kunilipa vile. Asante.
Kwa hiyo ina maana wewe unafikiri labda mimi naweza nikafanya hivyo kweli? Wewe mwenyewe unajua kabisa yule ni dada yangu. Kwa hivyo hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Naomba unisamehe sana kama labda nitakuwa nimekukwaza au umeelewa vibaya.
Naomba usiendelee kumaliza mate yako mdomoni, kwa sababu unachokiongea hapa Kinaingia huku, kinatokea huku. Siwezi kukuelewa. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo mahusiano yetu yameishia hapa. Siwezi kuendelea kuvumilia. Huu ni uchafu. Yaani umenidhalilisha vya kutosha. Siwezi kuwa na mwanaume wa aina yako. Wewe sio type yangu kabisa. Tena naomba usinizoee. Ukiniona mahali popote pale nikwepe. Yaani tupishane kama mbwa na paka.
Bora nimekutana nawe shangingi mstaafu, mshangazi wa kakaangu. Ulivyokuja siku ile nyumbani, nilikuacha uondoke kwa amani. Ila nipo hapa kwa ajili ya kukupa onyo hilo moja tu. Kaa mbali na Sabai kwa sababu hakupendi. Yupo mwanamke ambaye anampenda kwa dhati na si wewe.
Umemaliza kubwabwaja? Maana ulivyofungulia hilo domo lako kaa bomba lililopoteza koki. Hivi unajitambua kweli wewe? Au nafsi yako ikusuti? Au mwenzetu huna hata mshipa wa aibu? Na usichokijua, kila kitu mimi nakijua. Sawa eh? Yaani mchezo wote unaofanya mimi naujua. Ulipolala wewe, mimi niliamka jana. Niliona kila kitu unavyojinengenesha kwa kakako. Hivi umesahau kwamba yule ni kakako? Tena unamtaka kabisa kimapenzi. Ha? Kumbe wewe ndo chanzo mpaka sababu mimi anipendi. Sasa sikiliza nikwambie, huu moto ulioingia sio wa nchi hii. Sawa eh? Na siwezi kukufumbia macho.
Pole sana binti. Sasa kama utaendelea kumng'ang'ania, endelea kuwa naye ili uendelee kupata maumivu zaidi. Nisikilize nikwambie, mimi ndo chaguo lake na ndio utamu wake, si unanielewa? Sasa basi, kama umeshindwa kusikiliza maongezi yangu au nilichokuambia, pambana na hali yako, si unanielewa?
Wow. Uliona wapi mapenzi ya kaka na dada? Au unaota? Sikiliza nikwambie, Sabai ni wa kwangu mimi na daima itabaki kuwa hivyo. Hawezi akawa mtu mwingine. Yaani tonge langu mimi nilipeleke mdomoni, afu kiresilesi tu ninyang'anye. Mpumbavu mmoja kama wewe. Binti, kitu nitakuja kukufanya, hutakuja kusahau. Tena naomba usiingilie kabisa mapenzi yangu. Usije ukacheza na moyo wangu. Bora ucheze na mboni ya jicho langu. Sawa eh?
Kweli umeishiwa, una mpya na unakuwa unanipigia makelele tu.